Utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Nianze kwa kusema kwamba kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Meru watoto wapatao 6781 walifanya mitihani ya darasa la saba Septemba 2019, na kati yao wavulana walikuwa 3368 na wasichana 3413. Na baada ya kufanya huo mtihani na mtihani huo kusahihishwa, basi watoto 6242 walifaulu wakiwemo wavulana 3051 na wasichana 3191. Hiyo ni sawasawa na asilimia 91 kwenda 92 nafikiri. Kati ya wanafunzi hao waliofaulu wote, wanafunzi 2000, wanafunzi 24 ambao walipata alama za juu wamechaguliwa katika zile shule za kitaifa, kwa hiyo wameenda kwenye shule za kitaifa. Wanafunzi 6218 wamepangwa kwenye shule za sekondari ambazo ziko katika halmashauri yetu ya Meru. Na nipende kutumia fursa hii kusema kwamba wanafunzi wote hawa 6218 tunategemea wataanza masomo mara tu shule hizi zitakapokuwa zimeanza kufundisha. Hatutegemei kuna mwanafunzi ambaye tumemweka sijui second selection kwamba ataenda awamu ya pili. Kwa hiyo wanafunzi wote hawa 6218 tunategemea wataingia darasani na kuanza masomo yao. Lakini vile vile niseme kwa upande wa halmashauri yetu ya Meru tuna kwa ule uwiano wa wanafunzi 40 kwa darasa, tuna upungufu wa madarasa 65, na mpaka sasa hatua mbalimbali zinaendelea za ujenzi wa madarasa na tuna maboma takribani 34, na kuna maeneo mengine tayari wameanzisha ujenzi. Kwa mfano, nategemea mtakuwa mmepita shule ya sekondari Majengo, mmekuta pale kuna darasa linajengwa, lakini kama vile vile mlipita jana shule ya sekondari Sing'isi, kuna pale kuna misingi ilikuwepo kama mitatu. Tumehamasishana kutumia wananchi, wadau pamoja na halmashauri, na tayari hiyo misingi madarasa yanapandishwa ili pale watakapofikia katika hatua ya umaliziaji, basi halmashauri pamoja na wadau wengine waweze kuongeza juhudi kuhakikisha madarasa hayo yanaezekwa. Kwa kama nilivyosema, maboma ambayo yapo kabisa yamefikia hatua ya upauaji yalikuwa au yapo 34, na hata leo ninapozungumza hayo maboma, hata leo mmepita kwenye shule ya sekondari Maroroni, nafikiri mtakuwa mmeelezwa halmashauri imetoa mbao za hayo maboma yote matatu. Kwa hiyo inategemea na juhudi ambazo zimefanywa na wananchi, zimefanywa na wadau, basi pale halmashauri inapoona kuna changamoto ambayo imebakia, basi inaongeza hizo juhudi. Na ningependa tu kueleza kwa mchango wa halmashauri, baada ya kufanya tathmini ya kina, tuliona kimsingi juhudi za wananchi katika ujenzi zinawezekana, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye upande wa mabati, pata mabati na mbao. Kwa hiyo tulichofanya, Mwaka huu tulijielekeza vile vile kwenye ununuzi wa mbao na tulitenga fedha za kuwezesha kununua mbao za kutosheleza maboma 23, na mpaka sasa leo hii ninavyoongea tayari tumetoa mbao kwa maboma 13, na vile vile juhudi mbalimbali zimefanyika za kutoa bati katika maeneo hayo ambayo ujenzi unaendelea ili kuhakikisha basi tunaongeza ile idadi ya madarasa na kuwafanya wanafunzi wakae kwenye nafasi ambazo zitakuwa zinajitosheleza zaidi. Vile vile kama halmashauri nyingine, halmashauri vile vile ya wilaya ya Meru tuna tatizo vile vile au changamoto ya swala zima la viti na meza kwa sekondari, takriban 3,000 viti na meza. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa juhudi za halmashauri, vile vile halmashauri nayo inategemea kutengeneza katika hii awamu ya kwanza viti vipatavyo 400 kwa takriban shilingi milioni 26. Kwa hiyo kwa hali hiyo na vile vile na kwa kadri tutakavyokuwa tunakusanya mapato, basi tutaendelea kuongeza idadi ya viti na meza na vile vile kuendelea kuchangia vifaa vingine vya ujenzi kama mabati na mbao katika madarasa mengine ambayo wananchi wamehamasika sana na wanaendelea kuchangia.